Kama mamangu ameniachia nichochee maharage eti nikacheze na naye mtoto. Maharage si hata hiyo.
Chenedu, njoo tucheze. Njoo tucheze. Njoo. Njoo. Eti jamani, ndugu zangu, kama mimi mtoto wa kiume na yeye ni wa kike, tukicheza pamoja ni vibaya vizuri? Chenedu, njoo.
Eti.
Njoo nikusaidie kutoa.
Eti ngoja niwaambie sawa. Mamangu aliniambia hivi nisicheze naye kwao mamake anaye ukimwi.
Tulikuwa mama tulikuwa tunacheza.
Mayani.
Mama yani.
Eh.
We, toka, nenda kwenu. Peleka maukimwi yenu kwenu. We, njoo hapa.
Eh?
Umechochea maharage?
Eti jamani, si mliona nikichochea eh? Sasa
Hebu niletee mwiko. Niletee mwiko.
Mko mama. Sasa.
Utanikaje na mkono wa kushoto?
Mama umepokea na mkono wa kushoto.
Watu wakubwa wanakosea.
Eti jamani, watu wazima wakosei.
Haya maharage mbona hayajaiva?
Nimechochea hivyo baba, nimechochea kwa yangu. Eti jamani, watoto moto si kuni zilikuwa mbichi eh.
Hivi jamani, ndugu zangu, ukijaribu kuangalia si alikuwa anacheza. Njoo hapa.
Mama nilikuwa
Sikiliza nikwambie. Nyamazeni. Wewe ulikuwa unacheza na yule mtoto na umeshakatazwa na baba yako, kwao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Njoo, njoo hapa.
eti jamani watoto, kwani ukicheza na mtoto kama kwao na maambukizi si ni kumnyanyapae?
Njoo hapa. Sogea hapa. Sasa mimi najua kitu kinachokupa kiburi. Hichi kidude.
Hey, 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 hey. Wewe. Nini hiyo?
Muulize mtoto wako.
Yaani mimi nakuuliza afu unaniambia nimuulize mtu. Sogea hapa. Wewe. Kwa nini unaniharibia mtoto?
Sikiliza.
Hapo unapomfinya hiyo sehemu ni nzuri.
Sikiliza balozi kuni kwa.
Sikiliza. Si unamfinya? Sogea hapa na mimi nikufinye. Ya, si umemfinya?
Ngoja nikwambie.
Eti jamani ndugu zangu, nimfinye nisimfinye?
Ngoja nikwambie. Si unamjua yule mtoto wa Koloseku, yule wa kiume. Kwao si unajua ana maambukizi.
Sasa sinajulikana huyo ana maambukizi ya virusi ya ukimwi na
Amekuja kucheza na mtoto wako. Yule wa kiume.
Tena amefanyaje?
Yule mtoto wa kiume amecheza na mtoto wako. Hajaivisha maharage.
Wewe nilikwambiaje?
Baba, hivi mimi
Hebu subiri babangu kwanza. Nilikwambiaje?
nisicheze na yeye baba alikuja anasema hivi, njoo tukacheze.
Halafu ikawaje? Halafu ukaenda.
Mwisho nikamwambia sicheze.
Haujui hiyo boma ina matatizo hadi amejitangaza hadharani, anasema kwamba hana shida. Wewe papasua hiyo kichwa.
Lakini
Doningo, kwenda kwa mama yako huko, toka hapa. Changamke.
Kwenda kwa babako umwambie akupe hela unga.
Nimekwambia kwenda kwa mama yako huko.
Kwenda kalete la unga.
mama amesema unipe hela ya unga.
Hela unga. Wache ujinga. Doningo. Haya, chukua hii hapa. Shingapi hiyo?
Hii ni furu mbili.
Shingapi?
Furu mbili.
Sio furu mbili, 2000. Shingapi? 2000. Nenda dukani.
Aha.
Nenda dukani, kanunue unga kilo 1, ununue na sigara spoti 2 na cheche yangu irudi haraka.
Ehe. Ehe.
Nimesemaje?
Eh?
Nimesemaje?
Eti jamani, kama mimi sijasoma mimi nitaweza kushekariri.
Wewe, nimesemaje?
Umesema hivi, hii ni 2000.
Nenda dukani,
Nenda dukani ukanunue unga kilo 1 na stopu 2
Safi. Sio sitopu, spoti. Nini?
Na spoti 2
Spoti cheche yangu rudi haraka. Haya, potea.
na chechi na haraka.
Changamka, kimbia huko.
Aja baba.
Shikamoo Chaga.
Marhaba, ujambo?
Baba amesema unipe unga kilo 1, unipe na stopu 2.
Tupo.
Na chenchi na haraka ni wahi nyumbani. Baba mzima alifanya
Sio sitopu, sipoti sigara.
hivyo hivyo.
Ngoja. Eti jamani, ndugu zangu, mtoto mdogo kumwagiza sigara mara kwa mara ni vizuri, ni vibaya?
Baba
Ni dhambi tena kwa Mungu.
Lakini Mungu sasa peleka hiyo sigara.
Mwashie.
Mchanganye kwenye mfuko.
Mwashie atesti.
Zimeniishia leo, lakini saa 6 itakuwa zinakuja. Peleka tu au upeleke kwenye ndoo.
Sasa usiku, saa 6 mchana.
Fanya hivyo, sawa? Au nikupeleke kwenye sufuria kidogo.